Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tukafikia ligi yetu ya Mgeni Ndondo Cup kwa hatua ya fainali. Niseme tu kwamba tunatarajia kumaliza ligi yetu siku ya Jumanne ya tarehe 24 mwezi wa 10 2023, ambayo ndio itakuwa fainali ya Mgeni Ndondo Cup. Pia nipende kuwashukuru vijana wote wa wilaya Micheweni, shehia zote za wilaya Micheweni, lakini pia niwashukuru vijana wa shehia tatu za wilaya ya Wete ambao walituunga mkono katika ligi yetu hii ya Mgeni Ndondo Cup. Na katika fainali yetu ya Mgeni Ndondo Cup tunatarajia ndugu yetu Lela Burhani Ngozi kuwa mgeni rasmi katika fainali ya Mgeni Ndondo Cup. Niwaambie wananchi wote wa wilaya Micheweni, lakini na zile wilaya za jirani, basi wajitokeze kwa wingi kuja kuangalia fainali hiyo, ambayo fainali hiyo kupitia ligi ya Mgeni Ndondo Cup imebeba mijumbe mbalimbali ambayo kwa kiasi kikubwa tumeweza kufanikiwa, lakini pia tutahakikisha kwamba tutafanikiwa kwa sababu ni mikakati mingi ambayo tumeipanga. Vile vile niseme tu niwatoe wasiwasi, kupitia kamati ya usalama ya wilaya tumejipanga kuhakikisha kwamba usalama muda wote wa mchezo unabakia, ama usalama muda wote wa mchezo unabaki. OCD wa wilaya Micheweni niendelee kumshukuru sana kwa mashirikiano yake aliyoonyesha kuanzia mwanzo wa ligi mpaka mwishoni ambapo tunaelekea siku ya tarehe 24. Katika ligi yetu ya Mgeni Ndondo Cup ilibeba ujumbe mzima wa kukataa udhalilishaji, kukataa mimba za umri mdogo, lakini pia kukataa ndoa za umri mdogo, bila ya kusahau kukataa utumiaji wa madawa ya kulevya. Vile vile kuweza kukataa risiti ya mkono na kudai risiti ya kielektroniki. Kwa hiyo kupitia ujumbe huu tuliweza kufika shehia zote 25 na tukahakikisha kwamba jamii ambao wamo katika shehia wanafikiwa na ujumbe wa Mgeni Ndondo Cup. Sasa niwaambie wananchi wenzangu wa wilaya Micheweni, ile elimu tulioipata kupitia ligi ya Mgeni Ndondo Cup basi tuweze kuendelea kuitoa, lakini pia tuweze kuifanyia kazi ili yale malengo ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi yaweze kufikia.
Mrakibu wa polisi Kasim Juma Zayumba, ni mkuu wa kituo cha polisi Micheweni. Nazungumza hapa kwa niaba ya mkuu wa polisi wilaya ya Micheweni kuhusiana na kuelekea fainali kubwa ya Mgeni Ndondo Cup ambayo inatarajiwa kufanyika siku ya Jumanne tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka 2023. Nizungumzie swala la ulinzi na usalama katika fainali hizo. Swala la ulinzi na usalama tumejipanga vizuri kabisa na askari kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama utakuwa ni wa hali ya juu. Tutadhibiti viashiria vyovyote vya uvunjifu wa amani vitakavyojitokeza katika fainali hiyo. Kwa hivyo nitoe rai kwa wananchi kuhakikisha kwamba na wao pia kama wadau wakubwa masuala ya ulinzi na usalama wahakikishe kwamba waachane na vitu vyovyote ambavyo vinaweza vikaleta uvunjifu wa amani katika fainali hizo. Wasichukue silaha ya aina yoyote, waje kwa wingi ili kufanya fainali hizo ziweze kufana na kupendeza. Asanteni sana.
Asante. Shukrani kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Micheweni Mgeni Khatibu Yahya kuandaa hili kombe la Mgeni Ndondo Cup ambalo linaendelea kwa niaba ya Wizara ya Afya, na mimi niseme tunamuunga mkono kwa hatua zote ambazo amepita ili kuhamasisha na kuwezesha vijana kuwa karibu na kuwafanya waachane na yale mambo ambayo wanayafanya katika jamii. Sasa hii Mgeni Ndondo Cup imekuja wakati mwafaka na muda ndio, kwa sababu Wizara ya Afya ukiangalia kwa upana wake, ukiwakusanya vijana, unawakusanya wanafanya lile ambalo limekusudiwa kufanywa, wanaacha vitendo viovu wakiwemo kubaka, Kulawiti watoto, lakini pia na ushiriki kwenye madawa ya kulevya. Sasa kwa upande wetu Wizara ya Afya tumejipanga wilaya ya Micheweni, kama mimi mratibu wa elimu ya afya wilaya, tumeamua kushirikiana naye kwa hali na mali, lakini pia tutawashusha madaktari wetu na vijana wetu wa kujitolea kwenye jamii ambao hawa watakuwa wanaangalia ule mwenendo utakaojitokeza ikiwemo kutoa huduma za kwanza itakapotokea dharura. Lakini pia tumejiandaa kuwashusha madaktari ambao watakuja na gari yetu ya ambalesi. Kukitokea umuhimu wa kuitumia ambalesi yetu ama gari ya hospitali itatumika. Lakini pia tumeamua hospitali ya Micheweni na ofisi za afya wilaya ya Micheweni kushirikiana naye moja kwa moja ili kuhakikisha yale yote malengo ambayo yamepangwa na yeye Mheshimiwa mgeni Khatibu Yahya, lakini pia na malengo ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kuhakikisha jamii yote inakuwa salama kwenye afya na kwenye mambo mengine. Lakini si hayo tu, hili linatufanya sisi tuwe na mwamko na kuitangaza wilaya yetu ya Micheweni. Lakini mwisho ukizingatia kwa Mheshimiwa Mkuu wa wilaya ya Micheweni ambaye ameandaa hili kombe ndo mwenyekiti wa kamati ya afya ya wilaya ya Micheweni. Wangu waje, na mimi nilitamani waje kuanzia saa 7, waje kuanzia saa 7 ili kwanza waone zile shamra shamra, lakini kutakuwa na mazungumzo ya kupewa wao kama ni elimu, itatolewa elimu ya wataalamu mbalimbali kwa sababu ndo wamekusanywa pamoja, watapata kuelimika, lakini pia watapata kuburudika na kufurahi nyoyo zao. Naomba watuunge mkono, lakini pia kuunga mkono kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwenye hili, watamuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Zanzibar.